Tatizo ambalo lipo zaidi ni kwamba kwa mazingira mbali mkoa wetu wa Simiyu ni kwamba hauna kituo kikubwa cha kupokelea umeme, kwa maana kwamba grid substation. Kwa hivyo utakuta umeme wa Bariadi na Simiyu kwa ujumla unatoka sehemu kuu tatu. Tuna ule ambao tunaupata kutoka Bunda upande wa mkoa wetu wa Mara, lakini kuna huu wa kutoka Magu ambako ni Shinyanga, na maeneo mengine ya Simiyu kwa maana kwamba Meatu na Itilima kwa kiasi kikubwa inapata umeme kutoka Shinyanga kwa kupitia Kishapu. Sasa hali yote itakayotokea kwenye eneo lolote kati ya hilo itakuwa inaathiri upatikanaji wa eneo lolote la mkoa wa Simiyu. Na zaidi kinachochangia ni kwamba kwa mfano umeme ukikatika, utakuta sasa wanaanza kuangalia ni sehemu gani ambao kuna tatizo. Sasa katika kile kipindi cha kujaribu na kucheki kwamba ni wapi kuna tatizo, utakuta ndio adha tunaipata ya zima washa, zima washa, ambao madhara yake tunayajua, ikiwa ni pamoja na kuunguza vifaa vya watu, lakini vile vile kukatiza shughuli za uzalishaji. Suluhu la kudumu kwa mkoa wa Simiyu ni kujenga kituo cha umeme cha kupozea cha grid, na hiki kiko kwenye mpango wa utekelezaji, na tayari shirika limeanza kujipanga kwa kuandaa bajeti ambayo itasaidia kuanza ujenzi. Nakadiria bajeti ya shilingi bilioni 74, 74.5, tuseme 75 bilioni shilingi za Kitanzania, ambayo itasaidia sasa kujenga kituo chetu pale upande wa Maswa pale eneo la viwandani pale, ili sasa mkoa wa Mwanza wa Simiyu baada ya kutegemea umeme kutoka kwenye mikoa mitatu tofauti, wenyewe utakuwa na kituo chake, na hizi laini tatu zitakuwa zinatumika sasa kusambaza kutoka kwenye kituo kikuu cha Simiyu ambacho tunategemea kuanza kukijenga. Lakini kwa suluhisho la muda mfupi ni hii laini ambayo tumekuwa tumeitembelea leo pamoja na mkuu, ambao ni laini ya kilomita 85 kutokea hapa tulipo Mabuki kwenda mpaka pale viwandani Maswa. Hii laini itasaidia kwamba tutakapojenga pale miji ambao sasa ndio hasa na matumizi makubwa kwa mkoa wa Simiyu ambao ni Maswa pamoja na Bariadi, itakuwa inachukuliwa kutoka kwenye laini hii. Laini itakuwa na unafuu kwa maana kwamba hakutakuwa na kitu chochote ambacho kinatumia umeme njiani, si kijiji wala mitambo mingine yote, itakuwa ni dedicated feeder au tuseme interconnector, ambao kawaida interconnector itakiwe na matumizi mengine njiani mpaka pale inapokusudia kufika.